Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala aliyetuwezesha kuianza Suratun Nur na tukaitafsiri mpaka kuihatimisha, ambapo leo insha Allah tukiwa kwenye mwisho mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya 28, tunaianza kutafsiri kama tulivyoahidi Suratu Yasin. Sura hii tumeichagua kuitafsiri baada ya kuitafsiri Suratun Nur, kulingamana na vile watu wanavyoichukulia hii sura na watu jinsi walivyofahamishwa kuhusu hii sura, na yakawa mengi waliofahamishwa ummat al-Islam au ummata Muhammad ni kinyume kabisa na sura yenyewe ilivyo na sura yenyewe inavyoita watu. Na itafsiri hii sura kwa mujibu wa maneno ya wanavyoni wa tafsiri walivyozungumza, na biidhnillahi alkarim tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuihatimisha pia hii sura kama vile tulivyoihatimisha Suratun Nur. Na lengo si lingine, ma nuridu illa alislaha mastata'na, hatutaki lingine lolote isipokuwa islah kwa uwezo wetu, na taufiki ni ya Allah tabaraka wa taala. Na ili pia kumfahamisha kila atakayenisikia katika kuitafsiri hii sura, ili mwenyewe awe na uamuzi kama Muislamu, awe na uamuzi kama mwanadamu alopewa na akili, kuwa hii sura inamuelekeza wapi au inampa mafunzo gani. Kisha pia atakuwa na uamuzi kwa nitakavyoitafsiri mwanzo mpaka mwisho. Je, itakuwa yamaanisha hivyo kuwa nchuki zangu kwa hii sura, ama sura yenyewe ilivyo ni mbali na watakavyo wengine ni mbali? Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aanza kwa aya ya kwanza kusema Yasin. Hii Yasin, baadhi ya wanavyuoni wamesema ni katika zile hurufu almuqatta'ati fi awaili suwari alquran, Ni katika zile harufu za mikato katika mwanzo mwanzo wa sura za Qur'ani. Pana sura nyingi katika Qur'ani zimeanza kwa harufu ambazo zajulikana kama hurufu almuqatta'a, harufu za mikato, kama hii Yasin, kama Twasimim, kama Hamim, Alif Lam Mim, Qaf, Nun, Kaf, Ha, Ya, Ain, Swad na nyinginezo ambazo ni nyingi katika Qur'ani. Hizi zinaitwa hurufu almuqatta'a, ni harufu za mikato katika mwanzo mwanzo wa sura za Qur'ani, ambapo wanavyoni wasema ni katika zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwenye Qur'ani hii pana ayatun muhkamatun, pana na nyingine ni aya ambazo si muhkamat, ni mutashabihat, ambao ayatun mutashabihat wanavyoni wa tafsiri wasema istathara Allahu Ta'ala biilmi, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayejua maana yake. Sasa kwenye sura kuanza kwa hurufi hizi, wanavyoni wasema Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kujua makusudio yake, ambapo kisha biidhnillahi alkarim mutasikia aqwalul mufassirin walivyozungumza kuhusu Yasin yenyewe. Allahu a'lam bimuradihi bidhalik au Yasin Yasin wal Qur'anil Hakim. Na hapa kwa Qur'ani hii ya hikma, Qur'ani ya hikma ambayo kila kitu kiko pahala pake, kwa sababu Qur'ani imeletwa na hakim ambaye ni Mwenyezi Mungu aloweka kila kitu pahala pake. Innaka laminal mursalin, hakika yako wewe Muhammad ni katika wajumbe walotumilizwa. Ala siratin mustaqim, juu ya barabara ilonyoka. Tanzila al-aziz rahim, barabara ilonyoka bila shaka ni barabara tulopewa miongozo sisi na hii Qur'ani tukufu, Qur'ani ambayo ni tanzila al-aziz rahim, ambao imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu Al-Aziz Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu ambaye ana sifa hizi za Ar-Rahim. Litundhira qauman, ili uwaonye watu, ma undhira abauhum, ambao hawakuonywa na wazee wao. Fahum ghafilun, wao wameghafilika. Yani uwaonye watu ambao hawakuonywa na wazee wao. Ama baadhi ya wanavyuoni wa tafsiri wanasema uwaonye watu kama jinsi walivyoonywa wazee wao, kwenye kuitafsiri hii ma kwa kuisema ni ma ya kukataa kuwa hawakuonywa wazee wao, au ma mausuli ya kuunganisha kwamba kuonywa kwao ni kama vile walivyoonywa wazee wao. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim, hakika imethubutu qaul, neno. Laqad haqqa alqawl ala aktharihim, hakika limethubutu neno ama kalima, kilma cha adhabu juu ya wengi wao. Fahum la yu'minun, kwa hivyo hawaamini. Inna ja'alna fi a'nakihim aghlalan, hakika tumeweka kwenye shingo zao vifungo, wanavyoona sema makongwe ya kufunga. Fahiya ila al-adhkani, mpaka kwenye videvu vyao. Fahum mukmahun, vichwa vyao viko juu kwa vile vifungo walivyofungwa, na ni katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Waja'alna min baini aydihim saddan, tukaweka mbele yao kizuizi, kwa kuwa kule kuwa fahum la yu'minun, wao hawaamini, na kuwa laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, ni kuwa ni hapa Mwenyezi Mungu aweka wazi waja'alna min baini aydihim saddan, Tumeweka mbele yao kizuizi, wa min khalfihim saddan, na nyuma yao kizuizi. Fa aghshaynahum, tukawafunika wao, tukawapofoa wao macho. Fahum la yubsirun, basi wakawa hawaoni kabisa. Sasa kwa uwa tayari kisha thubutu kilma kwa wengi wao kuwa hawaamini, kwa hivyo mbele yake kikawekwa kizuizi, nyuma yao kizuizi, basi tukawafunika macho yao wakawa hawaoni. Kwa hivyo aambiwa Mtume, wasawaun alaihim, ni sawa juu yao, aandhartahum, uwaonye, am lam tundhirhum, ama usiwaonye, la yu'minun, hawaamini. Innama tundhiru man ittabaa dhikra, hakika hunufaisha kwa kuonya kwako, hakika unamuonya man ittabaa dhikra, mwenye kufuata ukumbusho, kwa maana anufaika kwa kuonya kwako wale ambao wafuata ukumbusho wako. Wa khashiya arrahmana bilghaib, kisha akamuogopa Mwenyezi Mungu mwenye sifa hizi za Arrahman bilghaib, kwa ghaib, kwa sababu hivi sasa sisi twatakiwa tuamini mambo ya loghibun. Kuna mambo yameghibu kwetu sisi, lazima tuyaamini. Kwa hivyo wa khashiya arrahmana bilghaib, wakamuogopa Arrahman, Mwenyezi Mungu mwenye sifa hizi bilghaib. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Mtu huyu ambaye khashiya arrahmana bilghaib, mpe bishara ya maghfira ya Allah na malipo yalo mazuri, malipo matukufu. Inna nahnu nuhyi lmauta, hakika yetu sisi tunahuisha wafu walokufa wale, sisi tunawahuisha. Sikilizeni sana hii sura. Inna nahnu nuhyi lmauta, hakika yetu sisi tunahuisha wafu. Wanaktubu ma qaddamu, tunayaandika walioyachanguliza. Kila mtu alilolifanya alilolitanguliza tunaliandika. Wa atharahum, na mabaki yao waloacha pia tunaandika. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekidhabiti kwenye kitabu kilicho wazi. Na imamu mubin aliyotaja Mwenyezi Mungu kwenye sura hii ni kile sahaiful amal, zile kurasa unazoandikiwa amali zako na malaika zimeitwa imam. Na Qatada ni mmoja kati ya wanavyuoni wa tafsiri, anasema wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, akatafsiri imamin mubin ni al-lawhul mahfudh, ubao ule ulohifadhiwa na ubao ulohifadhi mambo mengi. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema yauma nad'u kulla unasin biimamihi, siku ambao tutamuita kila mtu kupitia kwa kitabu chake cha amali yake. Imam, yani kile kitabu ambacho umeandikiwa amali zako, basi utaitwa uhukumiwe kupitia kwa kila kilichoandikwa katika ulioyachanguliza ama athari ulioiacha. Tayib, mpaka hapa wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin ni aya ya 12 katika suratu Yasin. Tuangalie wanavyuoni wa tafsiri walivyozungumza kuhusu sura hii, kisha kila mmoja aweke nia na ikhlas ya kwamba ikiwa hivi sura ni hivi tulivyoitafsiri, wallahu aalam, na mwelekeo wa sura hii yaelekeza ummata Muhammad, mwelekeo huu, na kwa kuwa sura hii ima yafaa kusomea wafu ama haifai, ama yafaa sura hii kuisoma mtu uko katika sakaratul maut. Mukipata maalumati hayo kupitia kwa vitabu vya tafsiri, mimi nimekosea, itakuwa mimi ndimekosa. Lakini juu ya kuwa takuwa nimekosea, nachangaza hapa, takuwa si chuki na hii sura, takuwa mmekosea mimi tu mwelekeo wa hii sura na mwelekeo utakiwao mbali. Lakini nanlitakalo Baada ya Mungu kunipa taufiki, kila anayerekodi, kama mtu ananirekodi kwa mobile ama mtu ananirekodi kwa nini, tumefahamiana sana, apeleke dawa hii ya nilivyotafsiri pahala popote, hata kwa maadui wangu pelekea, sikiliza. Kisha tu nataka uwe mjumbe umwambie ya kwamba kama kuna makosa yoyote ama sivyo huu mwelekeo niloutoa katika hii sura, basi kurekodiwe kaseti vile vile ambazo zitakuwa zikizungumza sharia kama vile nitakavyozungumza hapa, kwa kukosoa kielimu na kwa kidalili, ili msikilizaji yoyote akichukua sema kweli, hapa Sheikh kavamiwa na dalili, kashindwa kidalili, basi dalili zikinighilibu, zikinishinda, mimi tasarenda, nitoe mkono ya kwamba usawa ni huu, hivi si sawa, kwa sababu sote tutaka tuifuate barabara ya sawa. Lakini sitaki kufanyiwa radi kwa propaganda. Ukinifanyia radi kwa propaganda, kisema Bahero na chuki na suratu Yasin, itakuwa hukuleta miangaza itakiwa. Hakuna mwenye chuki na sura. Au ukienda kubadilisha badilisha maneno utakayozungumza, pia utakuwa hukuleta natija yote. Ningeliomba kwa kila atakayefikiwa na ujumbe huu wa hii sura ninavyoitafsiri, haki akiifanyia rad, aifanyie radi kielimu na aifanyie radi kupitia kwa dalili za kuvunda yote mategemeo ambayo nimeyategemea. Suratu Yasin ni sura iliyoteremka Maka. Aya zake ni 83. Sura ina aya 83. Na sura imekusanya maudhui ya kimisingi, maudhui ya aina tatu. Hii Suratu Yasin imekusanya maudhui matatu ya kimisingi kweli kweli. Kwanza, wahiya al-imanu bil ba'thi wan nushur. Sura imekusanya imani ya mtu kuamini kufufuliwa, yamekusanywa hapa. Sura imekusanya kiswatu ahli alqarya, wadhrib lahum mathalan ashab alqarya. Sura hii imekusanya kisa cha watu hao ambao mutakuja kukifahamu biidhnillahi alkarim. Sura imekusanya aladilla walbarahin ala wahdaniyati rabbil alamin, dalili na huja juu ya upweke wa Mola wa walimwengu, kuwa Mwenyezi Mungu ni pweke, imekusanywa na sura hii. Kwa hivyo hii sura imekusanya mambo matatu ya misingi. La kwanza, al-imanu bil ba'thi wan nushur. La pili, qissatu ahli al-qarya. La tatu, al-adillatu wal barahinu ala wahdaniyati rabbil alamin. Mambo matatu haya yamekusanywa na sura hii. Sura imeanza vipi? Wanavyuoni watuambia, ibtadaat suratul karimatu bilqasami bilqurani alkarim. Imeanza hii sura tukufu kwa kuapa kwa Qur'ani tukufu hii. Imeanza hii sura tukufu kwa kiapo cha Qur'ani tukufu pale aliposema Yasin wal Qur'anil Hakim. Kiapo hiki kilichoanzia sura hii kwa kuthibitishia jambo gani? Ala sihhati alwahi, kwa kuthibitisha juu ya kuswihi wahi, kwamba wahi uloteremshwa kuteremshwa Mtume sallam ni kitu kilichoswihi, ni kitu ambacho ni cha ukweli, kwamba kuwa Mtume sallam kateremshiwa wahi kutoka mbinguni. Wa sidqi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sidqi, ukweli wa risala ya Mtume Muhammad, kwamba kuwa Mtume Muhammad katumilizwa. Kisha hii sura thumma tahaddathat an kuffari Quraish, sura kisha ikazungumza kuhusu makafiri wa Kikureishi. Thumma saqat qissata ahli alqarya, kisha kikaleta kisa cha watu wa kijiji, kijiji ambacho kimetaja Intaqiya, alladhina kadhabu rusula, ambao walikadhibisha wajumbe wale ambao tuliwapelekea wao wajumbe wakawakanusha. Idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Ndio hawa watu wa Intaqiya Walotumiwa wajumbe hawa na wakawakadhibisha. Kisha sura wadhakarat mawqifa ad-da'iyati almu'min, ikataja msimamo wa mlinganizi alokuwa na imani. Katika ulinganizi inatakiwa mlinganizi awe ni mtu wa imani ya kikweli kweli, ambaye ni Habibi Najjar alotajwa na vitabu vya tafsiri, alozungumzwa katika suratu Yasin. Watahaddathat suratu an dalaili alqudrati walwahdaniya, pia sura ikazungumza dalili za uwezo na upweke wa Allah tabaraka wa taala, fi hadha alkauni alajib, kwenye ulimwengu huu wa ajabu. Sura ikazungumza dalili za uwezo wa Allah na upweke wake kwenye dunia hii au kwenye ulimwengu huu wa maajabu. Watahaddathat anil qiyamati wa ahwaliha, Suratu Yasin ikazungumza kuhusu kiyama na vituko vyake. Mambo ya kiyama na vituko vyake vikazungumzwa na Suratu Yasin. Wa an nafkhati alba'thi wan nushur, ikazungumza kuhusu kupulizwa kwa ile parapanda ya watu kufufuliwa kutoka kwenye makaburi. Yote yamekusanywa na Suratu Yasin kwenye neno la Mwenyezi Mungu, wanufikha fi suri fa idhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun. Tutadondoa moja moja biidhnillahi alkarim. Baada dhalika wa khatamat suratu alkarima, ikahitimisha hii sura tukufu, ikamaliza kwa jambo gani? Bilhadithi anil maudhu'i alasasi, kwa mazungumzo ya maudhui ya kimsingi, wa huwa maudhu'u alba'thi wan-nushuri waljazaa. Maudhui ya kimisingi ni maudhui ya kufufuliwa na maudhui ya kuhesabiwa na maudhui ya kulipwa, mtu kuingia peponi ama kuingia motoni. Imehitimisha hii sura kwa kuyataja hayo. Ikhwatal iman, ikiwa haya niliyoyagusa ndiyo mambo yalokusanywa na Suratu Yasin. At-tasmiya, kwa nini hii sura ikaitwa Suratu Yasin? Sumiyati sura Surata Yasin, hii sura imeitwa Suratu Yasin kwa nini? Lianna Allah ta'ala iftataha surata alkarimata biha, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka ameifungua hii sura tukufu biha, kwa hili jina. Alaysa kadhalik? Yasin ameifungua hii sura tukufu kwa kilma hiko, kwa aya hiyo Yasin, ndipo ikaitwa hii sura Suratu Yasin. Arraghibu Al-Asfahani haya alisema, li anna Allah ta'ala iftataha surata al-karima biha, Mwenyezi Mungu aliyetukuka ameifungua hii sura kwa jina lenyewe, kwa kule kusema Yasin. Kisha Muhammad Ali Sabun asemaje? Wa fi iftitahi biha isharatun ila ijazi al-Qur'an al-Karim, katika kuifungua hii sura kwa hii Yasin ni ishara kuhusu ijazul Qur'an, kwa hivyo kwa hii Qur'ani ni kitabu mu'jaz kilichoshinda wengi, na wale walojaribu kutaka kuleta mfano wa Qur'ani wakashindwa, kwa sababu ni miujiza ya hali ya juu. Yamesemwa na Muhammad Ali Sabun juzu ya 3 safha ya 6 kwenye kitabu chake Safwatu Tafasir. Ar-Raghib al-Asfahani katika kitabu chake kinachojulikana Mufradatu Alfadhi al-Quran asemaje Ar-Raghib al-Asfahani? Qila hii Yasin, qila kumesemwa maanahu ya insan, maana yake ni kusema ewe mwanadamu. Sasa ni maneno ya wanavyuoni wa tafsiri. Ukisema Yasin ni kusema ewe mwanadamu, akusudiwa mwanadamu gani? Ama insan ni mtu, mtu gani? Wasahihu, na sahih asema Raghib al-Asfahani, anna yaa wasina, ni kuwa hii ye na sini katika Yasin huwa min hurufi tahaji kasairi awaili suwar, ni katika hurufu za hijaa kama zile kana zile yani sura nyingine ambazo mwanzo mwanzo wa sura, yani kama hurufu nyingine ambazo ziko kwenye mwanzo mwanzo wa sura nyingine.
Kwa hivyo ye na sini, Yasin asema huwa min hurufi tahaji kasairi awaili suwar, kama mwanzo mwanzo wa sura nyingine kana kina kaf ha ya ain sad qaf nun na nyinginezo zenye kuanza kwa harufu za mikato kama hii. Wa huwa marwiyun an Ibn Abbas. Ar-Raghib al-Asfahani katika Mufradat Alfadh al-Quran asema hii imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas wal Hasani wa Ikrama wa Dhahak, kwa kuwa maana yake Yasin ya insan kwa lugha ya Kihabashi. Ukisema bilhabashia, Kihabashi ni Kiethiopia. Kwa hivyo ya insan asema ni Kihabash kusema ewe mtu ama ewe mwanadamu. Ibn Mandhur katika Lisanul Arab asemaje? Ya u hii kusema ya Yasin, ya harfu nida, hii ni harfu ya kuita, ni harfu ya kuita kilugha. Ikana kusema ya Muhammad unamuita Muhammad, ya Ali unamuita Ali. Na ukimuita mtu huwa unataka ule ulomuita akuelekee, akukabili, ili upate kumpa unalolitaka ama kumpa mwelekezo unaoyataka. Ibn Mandhur asema hayo. Wa hiya amilatun fil ismi as-sahih, na hii ya inafanya kazi katika jina tena kwa njia iliyo sahihi. Wa in kanat harfan, japokuwa ni harufu. Ya ni harfu hiyo, harfu nida, lakini Ibn Mandhur asema yatenda kazi katika jina tena kwa njia iliyo sahihi, japokuwa hii ni harufu. Kisha akasema ya ni harfu nida, ni harfu ya kuita. Wa yustamalu fil baidi, hutumiwa hii ya kwa mtu alo mbali. Mtu uko mbali ndio unamuita ya Muhammad, uko mbali, ili apate kusikia ule mwito, apate kukuelekea. Kisha angalia asema Ibn Mandhur, wa idha stumila fillahi, hii ya ikitumika kwa upande wa Mungu, kama kusema ya Rabbi, nje kusema ya Rabbi, fatambihun lidai annahu ba'idun min aunillahi wa tawfiqi, wa ni kumzindusha mtu au ni kumzindusha yule mwenye kuomba kuwa yeye uko mbali na msaada wa Mungu na uko mbali na taufiki yake. Sasa huwa mtu amejiweka mbali na Mungu wake kwa kumwasi, sasa ama amekosa taufiki ya Mwenyezi Mungu, sasa akawa anarudi nyuma kwa kumuita ya Rabbi, ya Rabbi. Haya ndiyo maneno aliyokusudia Ibn Mandhur kusema ya ikiingia kwa upande wa Mwenyezi Mungu, kana kusema ya Rabbi, fatambihun lidai annahu ba'idun min auni llahi wa tawfiqihi. Haya yamesemwa na Ar-Raghib Al-Asfahani fi Mufradati Alfadhi Al-Quran safha 895 katika kitabu cha tafsiri cha As-Suyuti kinachojulikana kama Ad-Durrul Manthur juzu ya 5 safha 484 asema akhraja Ibnu Mardawayhi min tariq Ibn Abbas, ametoa Ibnu Mardawayh kwa min tariqi Ibn Abbas. Ibn Abbas kusemaje? Yasin Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa pale kusema Yasin kwa lugha ya Kihabash ni kusema ya insan. Sasa hapa Ibn Abbas asema Yasin ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni Muhammad, rehma na amani zimshikie yeye. Kwa hivyo itakuwa katika lafdhi, katika riwaya Ibn Abbas asema Yasin ni kusema ya Muhammad, ewe Muhammad, riwaya ya kwanza. Na Muhammad ibn al-Hanafiya katika neno la Mwenyezi Mungu kusema Yasin, qala ya Muhammadun, ni kwa maana hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sema Yasin ni kumuita ya Muhammad. Angalia ndugu zanguni, kama mupo hadhir, na nataka akili ziweko sana leo katika hii tafsiri ya suratu Yasin. Angalia kusema Yasin, kusema ni ya Muhammad, wakastadili kwa kuwa ni pale kisha mbele Mwenyezi Mungu kusema innaka la minal mursalin. Kwa hivyo itakuwa ya Muhammad, ewe Muhammad, Innaka la minal mursalin, hakika yako ni katika wajumbe walotumilizwa. Haya ni maneno ya Muhammad ibn al-Hanafiya. Na katika baadhi turuq kupitia kwa Ibn Abbas pia akasema Yasin ni vile vile alosemwa na wanavyuoni wengine ya insan bilhabashia, kwa lugha ya Kihabash. Kisha vile vile Ibn Abi Hatim an Ashhabi qal, asema saaltu Malik ibn Anas, nilimuuliza Malik kijana cha Anas, ayambaghi li ahadin an yatasamma biyasin, je, yafaa kwa yoyote kuita kwa jina la Yasin? Yani yafaa mtu kujiita jina Yasin, na ambapo wako watu ambao majina yao nani ni Yasin, ama hakuna yako? Mimi namkumbuka mmoja ambaye jina lake ni Yasin, eh? Lakini ni hivyo hivyo anaijiita Yasin na sisi twamuita Yasin. Usije ukakeuka mpaka ukimuona ukamuita hey, suratu Yasin. Umefahamu? Usimuite suratu Yasin, ye mwenyewe alijiitaje Yasin. Sasa hapa Ibn Abi Hatim an Ashhabi qal, nilimuuliza Malik bin Anas, ayambaghi li ahadin an yatasamma bi Yasin, je, yafaa kwa yoyote kujiita Yasin? Sasa sikiliza Anas, yani Malik bin Anas kajibu nini? Ma arahu yambaghi, mimi sioni yafaa. Sma'u tamaman ikhwat al-iman. Akasema sioni kuwa yafaa, liqaulihi Yasin wal Qur'ani al-Hakim yaqul, asema Mwenyezi Mungu, hadha ismi tasamaitu bihi, hili jina langu nililojiita mimi mwenyewe. Kwa hivyo Anas akaona ikiwa jina lake alilojiita mwenyewe ikawa haifai mwingine yoyote kujiita kwa jina kama hili. Anas kategemea hivyo, lakini hebu kumbuka hapa asema la ma arahu, sioni. Kwa hivyo hapa shika mrai yake kwenye maoni yake na uelewa wake kwenye hili. Anas kasema sioni kuwa yafaa kwa yoyote kujiita jina hili kwa kuwa jina ambalo Mwenyezi Mungu kajiita yeye mwenyewe. Ntawapeni kwa nini Anas alishika msimamo huu kwenye neno la Qurtubi katika tafsiri yake kubwa Jamiul Ahkam. Kasemaje Qurtubi? Kwa nini Imamu Anas bin Malik bin Anas kategemea msimamo huu na kaona hivyo ya kwamba haoni kufaa kwa mtu kujiita hivyo kwa kuwa ni jina ambalo Mungu kajiita yeye mwenyewe. Makala aliyeko katika Tafsirul Qurtubi, tutaangalia kwa nini alishika msimamo huo. A'mash amepokea an Shaqiq asema qala rajulun, mwanamume mmoja asema, yuqalu lahu Suhail ibn Sinan. Huyo mwanamume ambaye ni Suhail ibn Sinan kasemaje? Alimuuliza Abdurrahman, ya aba Abdurrahman, aya an tajidu hadhihi alaya am alifa, ni yeye ipatikanao kwenye aya hii ama ni alifu? Ni Yasin ama ni nini? Asin. Tayib, manake katika Qur'ani pana min ghairi asinin, kwa hivyo ni ye ipatikanao kwenye aya hii ama ni alifun, kwa maana Yasin ama Asin. Faqala Abdullah waqad alimta alqur'ana kullahu ghaira hadha, na hakika umeijua Qur'ani yote isipokuwa hili. Qala inni aqra'u almufassala fi rak'atin wahida, mimi nasoma chenye upambanuzi kwenye rakaa moja. Qala Sheikh arahu ghaira asinin am yasinin. Hii ni lugha katika baadhi ya lugha ya Waarabu wanaoitumia, lakini imetajwa kwa ufafanuzi katika tafsiri al-Qurtubi kama jinsi ambao kutawekwa wazi. Kwa hivyo akasema Yasin na Nun, asema qaraa bi ikhfa'i nuni fihima Ibnu Amirin wal-Kasai wa Abu Bakar, wamesoma kwa kuificha nuni.
Kwenye Yasin na Nun, huyu Ibnu Amir Al-Kasai wa Abu Bakar katika fi nun wal qalam. Kwenye kuificha nuni ni vipi? Yasin, Yasin, Nun. Ukiangalia katika matamshi utaona kwamba kuna nuni zimefichika, lakini asema walbaquna yudhhiruna fihima, wanavyoni waliobaki huidhihirisha hii nuni. Utasikia katika kusema sema Yasin Nun. Si umeona tofauti kati ya wale walosimama msimamo wa kuificha na walosimama msimamo wa kuidhihirisha? Yasin Nun na Yasin Nun. Sasa kuna wanaoficha, kuna na wanaodhihirisha. Yapokewa kwamba kwa maana yake hili Yasin, ya insanu bilughati tay, ni ya insan. Kana wale waliosema kihabash ni ewe mwanadamu, na lughatu tay ya insan, yani akikusudiwa insani mwenyewe, ya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume Muhammad, kwa kuwa mbele kisha amemkhutubu kwa kumwambia innaka la minal mursalin. Kwa hivyo itakuwa Yasin, ewe Muhammad, innaka la minal mursalin, hakika wewe ni katika wajumbe ulotumilizwa. Haya ni aqwalul mufassirin. Abul Ali asema Yasin maana yake ni ya rajul, ya rajul, ewe mwanamume. Abu Bakr al-Warraqi akasema Yasin maana yake ya sayyid al-bashar, ewe mtukufu wa viumbe, ambayo ikiwa ni ya sayyid al-bashar atakuwa kukusudiwa ni nani ikhwa? Anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yametajwa katika Tafsirul Baghawi. Tafsirul Baghawi yajulikana kama Maalim at-Tanzil, safha ya 5 juzu ya 4. Tabari ambacho ni kitabu cha kutegemewa katika dunia, kitabu namba 1 katika tafsiri ni tafsir ya Ibn Jariri Tabari, asema qala ba'dhul ulamai, wasema baadhi ya wanavyoni, huwa qasamun aqsama Allahu bihi, ni kiapo ambacho Mungu kaapa nacho hicho kiapo. Wa huwa min asma'illah, kwa hivyo Yasin itakuwa katika majina ya Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Tabari akiwanukuu baadhi ya wanavyoni kusema Yasin ni kiapo katika kiapo cha Mungu alichoapa nacho, na Yasin ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Akasema Tabari kunukuu wengine, sema waqala akharun, wakasema wanavyoni wengine, huwa miftahu kalamin iftataha Allahu bihi kalamahu, ni ufunguo wa maneno ambao Mwenyezi Mungu kayafungulia maneno yake. Sasa kafungua sura hii kwa Yasin, kwa hivyo ni ufunguo wa maneno alofungulia Mwenyezi Mungu maneno yake. Hawa ni baadhi ya wanavyoni wa tafsiri. Ama wengine walonukuliwa na Tabari asema ismu min asma'il Qur'an, hii Yasin ni jina katika majina ya Qur'ani. Umeashika yote wanavyoni jinsi wanavyozunguka kwenye Yasin. Wengine wakasema ni ismun min asma'il Qur'an, ni jina katika majina ya Qur'ani. Hapa wametegemea nini? Asema Qatada ni mmoja kati ya wanavyoni wa tafsiri, wasema kullu hijain fil Qur'ani ismun min asma'il Qur'an, kila harufu ya hija katika Qur'ani ni jina katika majina ya Qur'an. Na hurufu hijai si mnazijua? Hurufu hijai ni hurufu gani ikhwa? Kuanzia alifu mpaka mwisho, ndivyo sivyo? Pengine twazidharau, lakini Qur'ani iko chini ya mawe haya, hurufu hijai. Tayib, sasa Qatada asema kullu hijain fil Qur'ani ismun min asma'il Qur'an, kila hija, harfu hii ya hija katika Qur'ani basi ni jina katika majina ya Qur'ani. Haya yako kwenye safha 159 katika tafsiru Tabari, na ninataka kiwakusudia ambao wako ni wasomi hapa na watakaoisikiliza hii kaseti ambao watakuwa wasomi, hususwa wale ambao wanaelewa sivyo kwenye hii sura Na kunikosoa ninavyofahamu mimi kwenye hii sura, haki na sheria hivi vitabu wende wakavitazame kwa insaf, kisha watoe natija kwa ummat alislam, ukweli uko wapi, ili watu waifuate hii sura kwa namna itakiwavyo kufuata. Kauli ya mwisho ni hiyo ya Qatada aliyosema kila harfu ya hija katika Qur'ani tukufu ni jina katika majina ya Qur'ani. Kwa hivyo itakuwa Yasin kwa mujibu wa neno la Qatada ni jina kati ya majina ya nini? Ya Qur'ani, ambapo wanavyoni wengine wasema Yasin ni ya insan, wengine wanasema Yasin ni ya Muhammadun, wengine wanasema Yasin ni ya rajulun. Yote ni maneno ya wanavyoni katika kizunguka kilima hiki cha Yasin, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaanzia nacho na kaifungua hii sura kwa kilima kama hiko. Sasa sikilizeni, asema falladhina fassaru Yasin, wale walioitafsiri Yasin bimaana ya Muhammadun, wale waliotafsiri Yasin kwa maana ya Muhammad, qalu, walisema hivi fa fi qawlihi, katika neno la Mungu kwenye aya 130 katika suratu Safat, pana aya inayosema salamun ala ali Yasin, salamun ala ali Yasin, aya ya 130 katika suratu Safat. Sasa asema ikiwa ni salamun ala ali Yasin, itakuwa ay salamun ala ali Muhammadin, amani iwe juu ya jamaa ya nani? Ya Mtume Muhammad, kwa walotegemea tafsiri ya Yasin kwa maana ya Muhammad. Sasa kisha kuna neno la Malik. Mwalikumbuka neno la Malik? Mwakumbuka neno la Malik? Nani atanikumbusha? Tumesema Malik kasema nini kama tuko hadhir na hii sura, kwa sababu tumeichagua kuitafsiri kwa sababu ya matatizo yaliyoko kwa watu wapendao kutatiza watu kwa sura hii, walioichukua hii sura ni kikapu cha biashara zao. Sasa twaiweka wazi sisi ili yafaa suratu Yasini kuchukuliwa kihivi. Neno la Malik ni lipi? Nani atakumbuka? Naam.
Alisema mimi sioni kwamba Yasin ni jina mtu kujiita Yasin.
Mimi sioni kwamba kuwa yafaa mtu kujiita kwa jina la nini? Yasin, kwa kule kuwa sijui ametegemea nini. Sasa lile tegemeo alisema ya kwamba kwa sababu jina ambalo Mungu kajiita mwenyewe. Sasa mbona kategemea tegemeo hili? Asema wa qaulu Malikin, na lile neno la Malik hili la kusema ya kwamba sioni kuwa yafaa mtu kujiita Yasin, na tuna watu sisi majina yao ni Yasin. Alitegemea vipi Malik? Asema ma yambaghi li ahadin an yatasamma biyasin liannahu ismun min asma'illahi la yudra ma'nahu, ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu ambayo haijulikani maana yake. Farubama kana maanahu yanfaridu bihi rabb, huenda ikawa maana Yasin kwa kuwa jina kati ya majina ya Mwenyezi Mungu ambao halijulikani maana yake, huenda ikawa maana yake yamfaridu bihi rabb, ni Mungu peke yake anayejua maana yake ni kadhaa. Fala yajuzu an yuqaddima alayhi alabdu. Malik ndo akasema, ndio nikachukua fikra rai ya kwamba haifai mtu kuchangulia kujiita kwa jina hilo, kwa kule kuwa ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu ambao halijulikani maana yake na Mungu peke yake ndiye anayejua maana haya. Kwa hivyo mimi nikaona haifai mtu kujiita kwa jina kama hilo. Sikiliza, Ibnul Arabi akairudi hii kauli akasema, hadha kalamun badi'un, yani maneno haya ni badii. Badii ni kitu ambacho kimezuka ambacho lam yasbik lahu, hakikuchanguliwa. Ile kusema badi'u samawat ni kitu ambacho kimechanguliwa, ni kitu kilichozuka bila kuchanguliwa na chochote. Umefahamiana sana? Haya, sema hadha kalamun badi' wadhalika anna al-abda yajuzu lahu an yatasamma bismi rabbi idha kana fihi ma'na minhu. Ibn al-Arabi yasema maneno haya kuwa ni badii Ni kuwa mja yafaa kujiita jina la Mungu Rabb ikiwa ina maana ya kutoka kwake. Naam, akasema hivi. Na naam, wako watu ambao kwamba kuwa yamechukuliwa kwao majina yenye maana ya majina ya Allah tabaraka wa taala. Arrahim ni jina la nani? Mwenyezi Mungu Arrahim. Arrahman ni jina la Mwenyezi Mungu. Al-Malik, lakini tukawa tuna wanadamu sisi tunaoita Abdul Malik, Abdul Rahim, Abdul Qadir, na inayo maana. Ukimuita mtu jina hili limechukua maana katika maana ya majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kwa adabu hukumuita mtu kavu kavu. Qadir, Rahim, Rahman, tumeiweka yawekwa ile abd. Haya ni maneno ya Ibnul Arabi aliporudi neno la Maliki kusema haifai mtu kujiita kwa jina hili. Sikilizeni utamu wa Qur'ani na muielewe Yasini, mwelekeo wa suratu Yasini ni nini? Sio kwamba kuwa ikipingwa kusema kuwa suratu Yasini musifanyie hivi musifanyie hivi. Kauli kubwa itokayo kauli hawa mawahabi hawataki isomwe suratu Yasini kusomea wafu, haitakiwi suratu Yasini isomewe mtu katika sakaratul maut. Ndio mwelekeo wa suratu Yasin. Yasini hii haikutafsiriwa, hakuna vitabu vya tafsiri vilivyozungumza. Ndiyo haya ninayoyadondoa leo kwa wale wanaoona kwamba kwa eti sisi tuna chuki na suratu Yasin. Fa in qila, wanavyoni wa tafsiri wasema kukisemwa, faqad qala Allahu ta'ala salamun ala ali Yasin. Jamani, ukisema ile kuna ile dua Ibrahimia, kunu ma'i ikhwatal iman, dua Ibrahimia si inajulikana hiyo dua Ibrahimia, mnaijua? Ha, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala wa ala ali. Hii huitwa dua Ibrahimia. Kwa hivyo kuanzia leo mnaijua hiyo dua Ibrahimia. Ndio raha wachu kusikiliza madarasa. Hilo nalihifadhiwa, inaitwa dua Ibrahimia. Tayib, sasa ukisema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Ukisema wa ala ali Ibrahima itakuwa maana yake nini? Ewe Mungu msalie Muhammad kama ulivyomsalia Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na jamaa wa Ibrahim, ndivyo sivyo? Kwa hivyo itakuwa ali ni jamaa, Ibrahim itakuwa ni jina, ndivyo sivyo ndugu zanguni? Sasa Mwenyezi Mungu kusema taka tuchachukiwe sote kwa sababu waambiwa Bahero na chuki na suratu Yasin. Sasa angalia, salamun ala ali Yasin, amani iwe juu ya jamaa za Yasin. Sitakuwa ali ni jamaa, kwa hivyo itakuwa Yasin. Naam, hapana, nitakuja nkiraa, tulia mzee. Salamun ala ali Yasin, kuna na kiraa cha Abu Hafs, kiraa cha Hafs ni salamun ala Ilyasin, dhakarahu al-Qurtubi fi tafsiri. Mambo yamesukwa kwa nati za hali ya juu sana, kwa sababu twajua uelewa wa watu kwenye sura hii na wanavyonifahamu watu wa bid'a kwa jumla, mimi katika hii sura yenyewe. Ndipo wakaweza kutoa makaseti kwa unwani ya kwamba kuwa Bahero ana chuki na suratu Yasin. Salamun ala ali Yasin, aya ya 130 suratu Safat. Sasa ikiwa kauli ya Maliki kusema mimi sioni kufaa mtu kujiita kwa nini Yasin. Sasa hii aya salamun ala ali Yasin, jamaa za Yasin, itakuwa hiyo Yasin si jina la mtu? Mwafumu jamaa, iko wazi au bado nirudie tena? Iko wazi. Maliki msimamo wake ndugu zanguni ni kwamba sioni kufaa mtu kujiita kwa jina la Yasin, kwa kuwa ni jina ambalo Mungu kajiita yeye mwenyewe. Qurtubi kasema Kwa kuwa jina kati ya majina ya Mungu yasojulikana maana yake, huenda ikawa Mungu peke yake ndiye anayejua maana ya hili, basi ikawa hakufai kwa mtu kujiita jina kama hili. Sasa kukisemwa pana aya 130, hakikisheni ipo hiyo eh? Aya 130, salamun ala ali Yasin. Ali Ibrahim ni jamaa za Ibrahim. Kwa hivyo Ali ni jamaa, Ibrahim ni jina la mtu, na Ali itakuwa jamaa, Yasin itakuwa jina la. Sasa itakuwa hakufai vipi kumwita mtu Yasin na iko aya inayosema salamun ala ali ya Yasin? Mafhumu? Asikilize ilivyorudiwa. Kuna na qiraa cha Hafsi mzee wangu kinachosema salamun ala Ilyasin. Qulna, twasema jawabu tutajibu hivi, dhalika maktubun bihijain, dhalika maktubun bihijai. Hii salamun ala ali Yasin imeandikwa kwa hurufu za hijaa, na utaona kwamba kwa hata ukifungua 130 suratu Safat utaikuta ni ye iliyovutwa na alifu na sin iliyovutwa kwa ye na nuni, sivyo ilivyoandikwa? Ndivyo ilivyoandikwa mzee wangu, Yasin, ndivyo sivyo? Kwa hivyo hapa sema hii imeandikwa kwa hurufi za hijaa, mafhum? Fatajuzu tasmiyatu bi, kwa hivyo itakuwa yafaa mtu kumuita kwa jina, kumuita mtu kwa Yasin kwa kule kuwa hili jina limeandikwa kwa harufu ye alif sin kavutwa kwa ye na nun. Wa hadha alladhi laysa bimutahajja huwa alladhi takallama Maliku bihi, hili ambalo hazikuandikwa kwa hurufu za hija ndilo alilokusudia Imamu Malik kusema haifai kumuita mtu. Na hapa katika suratu Yasin haikuandikwa Yasin kama ilivyo katika aya 130 katika suratu Safat, bali imeandikwa kwa harufu mbili tu, ye na sin. Alkalamu wadhihun, maneno yako wazi jama. Bas, siwezi tena kwenda hatua nyingine kusema tazidi kuchengeza ili mupate kufahamu. Aya 130 suratu Safat haikuandikwa kana aya ya kwanza katika suratu Yasin. Jama, mkipata nafasi fungueni miswahafu, lakini wako ambao wamehakikisha aya 130 imeandikwa salamun ala ali Yasin, na aya ya kwanza katika suratu Yasin imeandikwa kwa harufu mbili tu, Yasin. Ndiyo msimamo wa Malik kusema mimi naona haifai mtu kujiita kwa Yasin kwa kuwa ni jina ambalo Mungu kajiita yeye, kakusudia hili jina la aya ya kwanza iliyoandikwa kwa harufu mbili, lakini aya ya 130 imeandikwa kwa harufu nyingi za hijaa, basi inafaa kumuita mtu kwa jina la Yasin. Mushkili hapo huwa imeisha. Lima fihi minal ishkal, wa yaliyomo ndani kutokamana na ishkal mushkili. Kisha akasema wallahu alam, na Mungu mwenyewe ndiye nini? Ndiye mjuzi. Wao wakajitahidi kusimama hapo, kisha wakasema Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi. Tusonge mbele. Waqala ba'dhul ulama, baadhi ya wanavyuoni wakasema iftataha Allahu hadhihi surata bilyai wasini, Mwenyezi Mungu kaifungua sura hii kwa yeye na sini. Na hakik binafsi, Mwenyezi Mungu kaifungua aya hii au sura hii kaifungua kwa yeye na sini, kwa kusemaje? Yasin. Wa fihi ma majma'ul khair. Angalia baadhi ya wanavyuoni wanasema, na kwenye harufu mbili hizi zilizofunguliwa Yasin, nasema pana mkusanyiko wa khairi. Wadalla almuftatahu ala annahu qalbun, ikadulisha kile kilichofunguliwa na harufu mbili hizo ni moyo. Walqalbu amirun ala aljasadi, na moyo ndio kiongozi wa mwili. Wakadhalika Yasin, sikiliza wanavyosema hivyo hivyo, Yasin amirun ala sairi suwar, ndiyo amiri Yasini wa sura nyingine zote. Mustamilun ala jamii alquran, ilokusanya Qurani yote. Huu ni msimamo wa baadhi ya wanavyoni ambao msimamo huu umedenguliwa kabisa na wanavyoni wengine wameufanya ni msimamo usokuwa na msingi juu ya dalili walizozitegemea kwamba kuwa Yasini Ndiyo kiongozi amiri wa sura zote, bali Yasini ndiyo qalbul Quran, moyo wa Quran. Haya ni maneno yalovundwa kwa misimamo mikali ya wanavyoni kupitia kwa tafsiri hii. Wakategemea tegemeo gani? Wakategemea haya yamesemwa na Qurtubi katika tafsiri yake Tafsirul Qur'ani al-Azim li Ibn Kathir, kasema inna likulli shay'in qalba. Tena kasema Mtume kasema, na hizi hadithi mutazisikia na wenye kuitegemea suratu Yasin kwa yale ninayosema wazitegemea hadithi hizi. Moja, inna likulli shay'in qalba, kila kitu kina moyo wake. Wa qalbul Qur'ani Yasin, na moyo wa Qur'ani ni suratu Yasin. Wakasema Mtume kasema, wa man qaraa Yasin, na mwenye kusoma sura hii suratu Yasin, kataba Allahu lahu biqiraatiha qiraata alqur'ani 10 marrat, Mwenyezi Mungu atamwandikia kwa kusoma kwake suratu Yasin kumwandikia thawabu za mwenye kusoma Qur'ani mara 10. Alhadithu mawdhu'un awradahu al-Albani fi silsilati dhaifa, hadithi hii ni maudhu, amewekewa tu Mtume. Albani kaitaja katika kitabu chake Silsilatu Dhaifa kwamba kuwa Yasini moyo wa Qur'ani, mwenye kuisoma Yasin huwa sawa aloisoma Qur'ani yote, qiraat alquran 10 marat, kama aloisoma Qur'ani yote mara 10. Hii ni hadithu maudhu, na wasomi huwa wajua wakiambiwa hadithu maudhu ni nini, huwa ni hadithi alowekewa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka katika silsila adhaifa pana na kitabu cha Ibnul Jauzi kinachoitwa Kitabul Mawdhuati chenye mujalladi 3, zikataja hadithi zote ambazo kawekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ibnul Jauzi tena fil Mawdhuat, mashallah, kumbe nimeiandika hiyo. Amepokea Ibnul Jauzi katika kitabu chake Al-Mawdhuat, waqala hadha alhadithu min jami'i turuqihi batilun la asla lahu, hadithi hii kwa njia zake zote ni hadithi batili, haina msingi yoyote. Kwa hivyo mwenye kuambia watu Yasini moyo wa Qur'ani, mwenye kusoma Yasini moja huankana alosoma khitma Qur'ani mara 10, ujue ni hadithun maudhu la asla lahu. Kisha akasema tena hadithi nyingine, man qaraa Yasin fi lailatin ibtighaa wajhillah, mwenye kusoma Yasin kwenye usiku kwa kutaka radhi za Mungu, ghufira lahu, atasamehewa huyo mtu. Hadithun ghairu sahih, hii ni hadithi ambayo si sahihi. Kisha neno lake Mtume eti kusema al-Baqaratu sanamul Qur'ani wa dhirwatuhu, Suratul Baqara ndiyo nundi ya Qur'ani na kilele chake. Nazala ma'a kulli ayatin minha 80 malikan au malakan, yani imeteremka kwa kila aya moja kuteremka pamoja na malaika wangapi? 80. Yani malaika 80 wanaeskoti aya moja katika nini? Katika suratu, yani Suratul Baqara, alaysa kadhalik? Hii Baqara. Wastukhrijat, kisha ikatolewa. Sikiliza balaa hizo. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ikatolewa min tahti alarshi, ikatolewa chini ya arshi aya hii. Fawusilat biha, mal maqsud fawusilat biha? Ay fawusilat bi surati al-Baqara. Hii Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ikaunganishwa na suratul Baqara ambayo imetolewa chini ya arshi. Wa Yasin qalbul Quran, kisha akasema Yasin ndiyo moyo wa Qurani. La yaqra'uha rajulun, hatoisoma Yasini mtu yuridu dara al-akhirah, akawa lengo lake anataka nyumba ya akhira, illa ghufira lahu, isipokuwa atasamehewa. Waqra'uha ala mautakum, mwisho akaifunga hadithi kusema isomeeni mautakum. Na mautakum katafsiriwa wale ambao wako katika sakaratul maut, ama hata wakitaka wao wasomee maiti hasa walokufa. Ikra'u ala mautakum, hadithi ikafungwa. Tunataka tuijue hadithi iko vipi, watu ambao wamehifadhi hii sura kwa kusomea wafu na kusomea watu ambao wako katika sakaratul maut. Hadha hadithun dhaif, hii ni hadithi dhaifu. Na mutashangaa mbona dhaifu, mbona dhaifu? Mtawapa mwelekeo ulioelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama Kwenye haya tulolengeshwa na wahalifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sura hii yenyewe, ima kwa alokufa ama kwa mtu ambaye uko katika sakaratul maut. Walihadha qala ba'dhu ulama, kupitia kwa hadithi hizi dhaifu wanavyoni wakasemaje? Baadhi ya wanavyoni wakasema kupitia kwa hadithi hizi dhaifu, min khasaisi hadhihi sura, katika yenye kuhusiana na sura hii, sura hii ina mambo ambao ni khasais, annaha la tuqra'u inda amrin asirin illa yassarahu Allah, eti haitosomwa hii Yasini kwenye jambo lolote zito lililompata mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu alisahilisha hilo jambo. Wrong, hamna. Wakaanna qira'ataha inda almayiti latanzilu rahmatu walbaraka, na kama kwamba kumsomea maiti ama kumsomea mtu ambaye katika sakaratul maut, basi rehema humteremkia yeye na baraka humteremkia yeye. Hamna hayo jama, hamna. Vipi nitawaelezea? Waliyashulu alaihi khuruju ruh, na husahilika kwake kutoka roho. Mtu katika sakaratul maut ukamsomea suratu Yasin, basi husahilika kwake ile roho kutoka kwa sahala sahali. Hamna hayo. Wallahu alam, wanavyoona kisha sema na Mungu ndiye mjuzi. Tayib, kifungu hiki bila shaka kiko wazi sana, kwa kuwa husomi ukiwa na uzito kuisoma suratu Yasin isipokuwa Mwenyezi Mungu atakusahilishia mazito yake, na humsomei mtu katika sakaratul maut isipokuwa rehema na baraka humteremkia yeye na kusahilika kwake kutoka roho. Haya ni baadhi ya maneno ya wanavyoni waliotegemezia hadithi dhaifu katika kuthibitisha khasais suratu Yasin. Tayib, Imamu Ahmad asema hadathana Abul Mughira, ametuzungumzia sisi Abul Mughira. Hadathana Safwan. Sasa sikizeni, hu Safwan ndiye anayehadithia. Qala al-mashikhatu, kana al-mashikhatu yaqulun, mashekhe ndio walikuwa wakisema idha quri'at inda al-mayyit khuffifa anhu biha, suratu Yasin ikisomwa kwa mtu ambaye katika sakaratul maut hukhafifishiwa utungu wa kutolewa roho. Albani kasema hao mashekhe walotajwa, fa innahum majhuluna lam yusammu, ni majhulun, hawajulikani kwa sababu hawakutajwa katika riwaya. Na habillahi nimeyatoa wapi? Nimeyatoa katika juzu ya 3 safha 510, 500 na 101 mpaka 100 na si 101, 151 mpaka 152, Irwaul Ghalil fi takhriji ahadithi Manar Sabil, haki juzu ya 3 ya Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Asema katika Musnad min tariqi Safwan, huyu Safwan asema hadathani al-mashikhatu, ni kwa kuwa Safwan asema amezungumziwa na mashekhe, annahum hadaru Ghadhifa ibn al-Harith, walihudhuria kwa huyu mtu anayejulikana kama Ghadhifa ibn al-Harith Athimali. Huyu bwana hina shtadda sauquhu, wakati alipokuwa sakaratul maut, yani mauti amenkaba, uko katika sakaratul maut huyu bwana. Sasa Safwani asema wazee mashekhe wakampa habari huyu Ghatif ibn al-Harith Athamali, akasema hal minkum min ahadin yaqra'u Yasin, uko katika nyinyi yoyote ambaye ataisoma suratu Yasin, huyu ambaye uko katika sakaratul maut. Qala, asema Safwan, faqara'aha Salih ibn Shuraih as-Sukuni, huyu bwana Salih ibn Shuraih as-Sukuni yeye akaisoma suratu Yasin wakati Ghasif aliposema nani katika nyinyi atakayesoma suratu Yasin, ambapo yeye alikuwa katika nini? Sakaratul maut. Huyu bwana akaisoma. Asema Safwan, falamma balagha 40 minha, alipofikisha kiasi cha aya 40. Haya sasa, kwanza suratu Yasin tumesema ina aya ngapi? 83. Sasa sema alipofikisha aya 40, qubidha, alifanyeje? Alikabidhiwa roho, yani roho ili nini? Twendeni kwa maandiko. Alipofikisha aya ya 40, aya 40 ni aya gani ndugu zanguni? Aya 40 ni aya inayosema, ya subhanallah, inasema La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala lailu sabiqu nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Qab, roho ikafanyeje? Itafsiri hii aya yasemaje? Na mpaka hapo iwe imelenga roho itoke kwenye wa kullun fi falakin yasbahun, wapi na wapi farqu ma baina samai wal ard, mambo yatakadalili. Maana sema la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, haiwezekani kwa jua, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, kwenda kupambana na nini? Na mwezi. Kisha wala lailu sabiqu nahar, wala usiku kutangulia mtana, hakuna kutanguliana, kila moja inaenda kwa nidhamu maridadi iliyowekwa na Mwenyezi Mungu. Ndipo kisha Mungu asema wa kullum fi falakin yasbahun, zote ziko katika falak yasbahuna, zaogelea, kwa kuwa kila moja, jua, mwezi, usiku, mtana, inaenda kwa nidhamu ya hali ya juu iliyopangwa nini. Kuna mahusiano gani kufikia kwenye aya 40 mtu katika sakaratul maut ndipo roho ifanyeje? Itoke. Number 1. Namba 2 ni kuwa je, karina ilokuelewesha wewe kutoka kwa roho kwenye aya 40 ndio alipata usahali, ukaambiwa na nani? Ukaambiwa na nani kutoka kwake roho pale kumepatikana usahali kwenye aya 40 kulingamana na haya yalosemwa na hawa. Haya mambo yataka misingi ya dalili za hali ya juu, ili tusiwatie ummat alislam kwenye matatizo, kwenye sura ambayo inatupa mafunzo ya hali ya juu kama jinsi tutakavyoona kwenye mbele ya safari wa aya zinazonini. Sasa Albani akasema fakana almashikhatu yaqulun, ndipo hapa mashekhe sasa wakaanza kutoa statement zao kwa kusema idha quri'at inda almayiti khuffifa anhum biha, isomwapo kwa mtu ambaye katika sakaratul mauti hukhafifishiwa. Kaambiwa na nani? Ulishuka wahi? Akaambiwa shekhe kwamba kwa amehafifishiwa, kwa sababu wahi haushuki kwa shekhe, wahi hushuka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Safwan, ndipo Safwan kisha akasema wa qara'aha Isa ibn al-Mu'tamar inda ibn Ma'bad. Isa ibn Mu'tamar na yeye akawa huisoma suratu Yasin kwa huyu bwana. Haya yametajwa kwa ufafanuzi katika Irwaul Ghalil fi takhriji ahadithi Manari Sabil. Kisha wakasema lawadittu, eti Mtume ishasema mimi napendelea annaha fi qalbi kulli insani, hii suratu Yasin iweko kwenye moyo wa kila mwanadamu. Si makosa hii Yasini kuweko katika moyo wa kila mwanadamu, kwa sababu Yasini ni nini? Ni Qur'an. Na Qur'ani hutaki ihifadhiwe. Ukiwa umeihifadhi, umeihifadhi Qur'an, lakini isiwe lengo kwamba kwa nimeihifadhi Yasini peke yake kwa sababu ndio rahisi, kwa sababu ndio iliyozoeleka yenye mapato kwa yoyote, kwa sababu maiti ukienda utansomea Yasini, mtu katika sakaratul maut utamsomea Yasini. Kuna mmoja rafiki yangu mmoja mpinzani, kupingana mimi na yeye, basi kanaambia, sikiza bwana, marehemu babangu alipokufa niliwahi mimi kampiga mayasini 7. Sasa sema niliwahi kumpigia mayasini mangapi? 7. Kamwambia idhan, ulipompigia mayasini 7 haikutoka roho? Ha, ilitoka. Wamaanisha nini? Sasa yeye hujisabu kwamba kuwa kabarikiwa vile kwa kuwa babake katika sakaratul maut kawahi kupiga yasini ngapi? 7. Ayuha almuslimun, ayuha almuslimun, qifu haithu waqafa alqaum fa innahum kanu ala basiratin waqafu, simameni pale waliposimama masahaba watukufu. Masahaba watukufu walikuwa wamesimama kwenye msimamo mzuri wa sawa wa haki. Ikiwa hali ni hiyo, Mtume kafariki jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekwa kwenye ukumbi ule wa sakaratul maut. Abu Bakar Siddiq hivyo hivyo, Umar, Uthman, Ali na wengineo katika sahabatu Rasulillah, wote walifikiwa na sakaratul maut. Kote tuache, tukue tarubini yetu kwenye hadhara ile ambayo amewekwa Mtume yuwatolewa roho. Fungua Arrahiqul Makhtum, kabla ya kutoka roho kwa siku 7, kabla ya kutoka roho kwa siku 6, kwa siku 5, kwa siku 4, kwa siku 3, kwa siku 2, kwa siku 1, Ile siku sasa ashughulikiwa, kipindi ashughulikiwa mpaka bali rafiqul ala fantakala ila rahmatillah, kwa mpango wa hali ya juu wanavyoni watukufu wakatupangia katika hivi vitabu. Havifunguliwi hivi vitabu vikaangaliwa mambo yalivyo. Aisha katika kusema kwake asema, nina furaha na mimi kujifakhiri. Kwa nini? Kwa kuwa mimi nimekufa na Mtume sallama kichwa chake kiko juu ya mapaja yangu. Tena baada ya kuruhusiwa na wake wenza, hata wakasamehe na kutanazali siku zao, na wakasema kuugua kwa Mtume twakuruhusu Bibi Aisha ugue kwako, na uko katika sakaratul maut Mtume, Aisha uko hadhira, na bila shaka na wengineo watu wakifungua vitabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yote zile suna za kutaka mswaki Aisha akaelewa na akamfanyia, mpaka Mtume kutoa jito lake kumwangalia Aisha na kumwambia, ya Aisha, mauti matungu, mauti matungu ya Aisha, kama sio mchezo. Kisha kumwambia Aisha, baada ya mauti haya sakaratul maut hii ambayo unaihisi, pia nahisi na ile sumu alionipa mimi mwanamke wa Kiyahudi ama Khaibar pia yachangia katika kukatakata mishipa yangu. Aisha, mauti ni sakarati, hulewesha, ni makali. Mafhum? Kasema hivyo. Aisha alikuwa haijui kwamba kuwa kuna na sura huitwaje, ambao suratu Yasini ukisoma ufanyeje? Na kama mtu ni wa kukhafifishiwa kutoka roho itoke roho kwa sahali, yuko kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'tabiru ya ulil absar. Si wahabi, huu ni ukweli. Hamutaki, na hamutaki kwa sababu mwazitazama sura mbahero, lakini si kwa maana si ukweli. Mambo yako wazi ndugu zangu. Hata mtu alotoka kaburini hivi sasa akapata uhai akaja akaambiwa mama sala suratu Yasin, tasema mambo yako wazi. Leo tasemaje kwamba kuwa takhafifishiwa? Mtume alikuwa hastahiki kukhafifishiwa? Na Aisha radhiallahu anha ambaye vitabu vinasema alikuwa ni msomi wa kiswahaba shekhe, mpaka wanaume wakitatizika kwenye baadhi ya mambo wakishikana wakipelekwa kwa Bibi Aisha, na Bibi Aisha akiwatatulia matatizo min warai hijab, yako katika vitabu na tarehe imerekodi kwamba kuwa Aisha alikuwa ni katika wanawake wasomi kweli kweli walohifadhi mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Mtume kwa imani amwambia Aisha, innal mauta la sakarat, mauti ni matungu, mauti ni matungu ya Aisha, isiweko hadhir. Hapo hapo Aisha akamwambia, akamweka mkono juu ya kichwa chake akamwambia Yasin wal Qur'anil Hakim, akaenda naye ili apate kukhafifika, ili kisha itoke statement nyingine akamwambia alana ya Aisha khaffafa Allahu alayhi, sasa kunisomea hii suratu Yasin naona Mungu amenikhafifishia. Yakapatikana hayo? Kama hayakupatikana, ndio msimamo wangu mimi Bahero, nimesimama msimamo huu. Sasa fa in kana sawaban fa min Allah, ikiwa ni kweli imetokamana na Mungu. Wa in kana khata'an fa minni wa min ash-shaytan wallahu a'lamu bi ahkamihi. Mwenye kutaka kunirudi anirudi kwa misingi ya dalili, asirudi kwa kutilia nguvu mikao au kwa kunikashifu na kwa kunichukana na kwa kunipeleka mbio kwenye kamera na kwa kunifanya eti huyu bali si shekhe ni khanithi hasa. Sivyo, twenda sivyo shekhe, twenda sivyo. Huu ndio uelewa wangu. Aisha alielewa suratu Yasin. Kama hakuisoma, hal anta alamu min Aisha? Wewe ni mjuzi zaidi kumshinda Bibi Aisha? Na kama Aisha alighafilika, Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuweza kumkumbusha pale kwamba ya Aisha, basi nsomea. Mashekhe wakenda wakakumbushana ati nani mwenye kunisomea Yasin ambao kuna takhfif, Mtume kapicha hivi hivi. Jamani, haya mambo yataka kuzingatiwa, na hii Qur'ani inatakiwa mtu aisome kisha aizingatie. Na kama ingekuwa ni hivyo, ndugu zanguni katika imani, haki Mtume sallallahu alaihi wasallama hakutemka kitu kilichokuwa na manufaa maswahaba kikapicha pesi kikwetu, au Mtume kutenda jambo kisha wakaonekana maswahaba ati watende. Shekhe, watu walikuwa chonjo kwenye kumuiga Mtume kwenye tanaubi. Watu leo wameenda kwenye hadhara ya Mtume, mzee wangu, wengine hawakuwahi, basi ile siku ikiwapitia na dhiki wanahamu Jua likitwa kesho, wale walioenda kwenye hadhara ya Mtume ndio watabaki, wengine wenda wakachukue nafasi. Basi ilikuwa mtu hapati usingizi. Haya, niambie, mtana nzima leo mkapata nini? Mkafunzwa nini? Mkafanya nini? Mkafanya nini? Wakaelezwa mwanzo mpaka mwisho, wakayahifadhi. Kesho hawa wakimwahi Mtume, wale ambao hawakumwahi wako chonjo, huwangojea wale. Ndivyo jinsi maswahaba walioipokea ilmu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakunambia waliponyokwa na surati Yasin, ukawa wewe mjuzi wa 2010 khurafi mubtadi', ukaja ukaleta vioja kama hivi na vituko kama hivi. Hapana, mambo yako wazi. Kisha aina sunnatul Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi liman kana fi sakaratil maut, suna ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa ambaye uko katika sakaratul maut imethubutu wapi? Tunataka hapo sisi. Sasa ile iliyothubutu ni ipi? Isokuthubutu ni ipi? La kushikwa ni lipi? Chia akili ni wewe, lakini elewa ya kwamba hawakuweza maswahaba kuponyokwa na kheri, ukaja ukaliokota wewe kwenye wakati huu, kheri hiyo uipate wewe mwanzo kabla sahabati rasulillahi walofikia kiwango cha kumuiga Mtume mpaka nguo. Mtume nguo alovaa, kifungo kiwa kimekatika, na watu wakikata vifungo vyao ili tu wawe sawa na nguo ya Mtume. Mtume swalisha na viatu, watu wakatia viatu vyote. Jibril alipokuja Rasulullah, vua kiatu chako kwa sababu kina najisi. Mtume huko katika swala akatoa kiatu akakivua akakitupa. Maswahaba walivua viatu vyote wakavitupa. Mtume alipotoa salamu, rundiko la viatu, mbona nyinyi mumevua viatu? Akamwambia tulikuona wewe ukivua. Akamwambia la ilaha illallah, mimi umekuja ujumbe kwamba kwa kiatu changu kina najisi na vyenu. Akamwambia ha, tulikuwa tunataka kukuiga tu. Walifikia hapo. Leo ila la Yasini hawakuliona, ila la Yasini hawakuliona. Hapana, tuchieni akili, hatutaki tuachilia nguvu mikao. Aina sunnatul Mustafa, suna ya Mtume iko wapi katika sakaratul maut? Katika sakaratul maut, mtu katika sakaratul maut, suna ya Mtume ilivyothubutu kimaneno, ndugu zanguni katika imani, na hadithi zimeswihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akahudhuria pahala mtu uko kwenye sakaratul maut na akaieleza suna kama hii. Alienda kwenye barobaro mmoja katika sakaratul maut, hadithi ni sahihi. Akaenda akamwambia, akamlakini shahada, akamwambia qul la ilaha illa Allah. Amwambia yule barobaro, sema la ilaha illa Allah. Barobaro akamwambia Rasulullah, akhairun li an aqula la ilaha illa Allah, ni khairi ya Rasulullah mimi nikisema la ilaha nikitemka la ilaha illa Allah. Mtume akamwambia ni khairi ukitemka la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Na ambapo riwaya inasema aliposema qul la ilaha illa Allah, ule barobaro kwanza asema akhalun am amu, ni khali huyo ama ni amu, alaysa kadhalik? Akamwambia ni khairi kwangu mimi nikitemka la ilaha illa Allah. Akamwambia ni khairi. Ni hadithi sahihi, imetajwa katika Ahkamul Janaiz. Haki hii ni dalili ya kwamba kuwa Mtume hapa alipomwambia sema la ilaha illa Allah, ilikuwa Mtume hajui kwamba kuwa kuna na sura huitwaje, na kama amemuona barobaro uko katika hali hiyo, ingekuwa Mtume la mwanzo mkufanyeje ndugu zanguni? Ni aisome suratu Yasin ili apate kukhafifishiwa, lakini hakuitaja kama, akamwambia sema la ilaha illa Allah. Tena akasema natija ya mwenye kutemka la ilaha illa Allah katika sakaratul maut. Subhanallah, mafunzo ya Mtume ni kama jua la mwangaza Shekhe Mtana, hakuna wasiwasi wote, mafunzo yote yako kamili kabisa, hakuna wasiwasi wote, usiku na mtana huwezi kutofautisha. Na Mtume hakurafikana na rafiki wako ya juu isipokuwa baada ya amana kuikamilisha na risala kuifikisha, akaenda kwa Mwenyezi Mungu ujumbe tayari umekamilisha. Na baada ya Mtume salawatu rabbi wasalamu alaihi kumshuhudisha Allah tabaraka wa taala kwenye hijjatul wadaa, kwenye kongamano la watu, kuambia jamaa, mwashuhudia kwamba kuwa mimi nimefikisha ujumbe. Umma wote ukamwambia twashuhudia ya Rasulullah kwamba ujumbe umefikisha. Akalirudia hilo mara tatu. Lakini kwa kuwa mwanadamu aweza kutoka ushuhuda kisha pia kuweza kuuka ule ushuhuda, Mtume sallam akamshuhudisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kidole chake cha shahada kwa kusema Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Mungu shuhudia.
Kwamba jamaa wamekubali kwamba kwa mimi ujumbe umefika na ujumbe mmewafikishia. Aliponshuhudisha Mwenyezi Mungu, yateremka aya, ikhwatal iman, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, nimewatimizia neema zangu, wa raditu lakum alislam dina, nimewaachia Uislamu na kuwaridhia Uislamu kuwa ndio dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisoma aya hii, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yuwalia, ikhwatal iman. Sisi tumekaa na uzushi tu na ubishi mwingi na kutukana tukana watu ovyo na kuwakashifu watu ovyo na kutojali maadili yaliyoko katika isura. Umar yuwalia, aisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo aya. Mtu uko ubavuni mwa Umar amwambia, ya Umar, ma yubkik, jambo gani ambalo linakuliza ya Umar? Umar amwambia, laysa ba'da al-kamali illa an-nuqsan, haikuwa baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu. Kitu kikiwa tayari kimekamilika, upungufu huanza, na aya imeanza al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hii ni dalili ya kwamba kuwa mtume huu mwaka sisi hatutompata tena, kama alivyoeleza katika Talai'u Tawdhi'i yake kwa kusema, kumwambia Muadh, nenda Yemen, huenda nisikutane na nyinyi kwenye mwaka wangu huu, na huweza ukarudi wewe ukalipita kwenye kabri langu, mimi tayari kawa nishakufa. Yateremka hiyo aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Wanavyoni kama wanavyozungumza katika vitabu vya tafsiri, baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaishi siku 81. Na jamaa wengine hukosoa haya, na yote tumeyadondoa kwenye vitabu. Wa qabla mautihi bi tis'i layalin, kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa kwa siku 9, nazala qaulullahi tabaraka wa taala, baada ya kueleza ukamilifu wa dini, kutisha watu kwamba kuwa nyinyi mutarudi kwangu ili mulipwe kwa mulioyatenda na msimamo wenu kwenye huyu mtume kukamilisha kwake dini na kutokamilisha. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambao mutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha ilipwe kila nafsi kulingamana na ilivyotuma na hawatadhulumiwa kabisa. Fantaqala ar-rasulul a'zam ila ar-rafiqil a'la, mtume hapo kagura kwenda kurafikana na rafiki wake wa juu ambaye ni Allah tabaraka wa taala, baada amana kuitekeleza na ujumbe kuufikisha na kunasihi watu na kila lenye maslaha na watu mtume kalieleza, na kila ambalo ni dhara kwa watu mtume sallallahu alaihi wasallam kalitahadharisha. Sasa mtume akalilingania ile alipokwenda kwa barobaro yule, kasemaje? Sema la ilaha illa Allah. Yasini haikusikika, haikusikika Yasini kabisa, hakuisoma hiyo suratu Yasin. Natija kusema la ilaha illa Allah, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ikhwata aliman. Na ni hadithi mfululizo katika ahkamul janaiz na zote sahihi. Yoyote ambaye neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Ndipo ikawa mtu mzee wake, dadake, mamake, brother yake, yoyote katika jamaa zake wamuona huko katika changing, sasa huyu katika sakaratul maut, wahi wahi kumwambia la ilaha illa Allah, ndugu yangu sema la ilaha illa Allah, ndugu yangu sema la ilaha illa Allah, ili aingie kwenye dira aliyoiweka mtume. Akitemka amepata husnul khatima. Wa man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Alosema hani as-sadiqul masduq. Wataka kunyima mtu shahada kwa sababu ya Yasini zako wewe? Wataka kunyima mtu shahada kwa sababu ya Yasin? Ndio mambo haya ambayo sisi tunaelewa kupitia kwa vitabu vya tafsiri. Sasa wewe unapokwenda watu 100 ama watu 20 wakakizunguka kile kichanda, na ni mchinjo mmoja ile Yasini, mwejua nyinyi namna inavyosomwa shekhe. Ni kweli anakukumbuka ule kwamba kwa kuna kitu muhimu cha mimi kutemka shahada. Hawezi kukumbuka kwa sababu mtume kasema mwambie na mumkumbushe, na hapo hakuna anayemkumbusha, kila mtu uko katika kuisoma nini? Yasin. Sasa ndipo pale pap akate roho na asiruzukiwe shahada, wallahu alam, na Mungu ndiye mjuzi zaidi, kwa sababu tu ya blanda nyingi tunazozifanya sisi mbele ya sakaratul maut, mbele ya mtu katika sakaratul maut, kwa kupenda mno kuwa mbali na sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kwa kuzifanya ziogelee Vitu visivyokuwa na asili tukanyima watu kheri ya kuipata pepo kwa sababu ya kalima cha shahada. Nataka kila mmoja ende akahakikishe ukweli wangu na uongo wangu kwenye haya alama 18 zilizowekwa na wanavyoni, kila alama ikasukwa kwa hadithi zilizoswihi kuwa ni alama moja ya kumfanya mtu apate husnul khatim, amepata mwisho mwema. La kwanza ni mtu kutemka shahada huko katika sakaratul maut, na hilo laelekea kwa mtu kumkumbusha na mtu kumwambia nena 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 nena. Ndugu zanguni, pelekeni ujumbe kwa wenzenu na majumbani ya kwamba jamaa, mtuonapo tuko katika mabadiliko ya sakaratul maut, twawahusieni msitusomee suratu Yasin, sisi tutakosa hii khairi. Pelekeni ujumbe shekhe, la si hivyo mutasomewa mayasini 40. Mimi nataka faida yake utakaoipata ni ipi? Ikiwa neno la Mtume lishatueleza faida, na Mtume alikuwa ni alamun nas, kana alaman nas bitafsir, ni mjuzi zaidi wa tafsiri wa alama nasa bilquran, na ni mjuzi zaidi wa kuijua hii Qurani tukufu, kwa sababu ni kitabu alichoteremshiwa yeye. Tusikoseshe watu kheri kwa mazoea na kwa hadithi zisizoswihi, tukaiata sunna iloswihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumalize hiki kikao cha hizi aya 12 ambazo tumezitafsiri. Al-Qadhi Iyadh asema, wanavyuoni wa tafsiri wasema Yasin imepokewa kwa kuwa Mtume asema lia inda rabbi asharatu asma, mimi kwa Mola wangu nina majina 10. Kwenye majina haya akataja Twaha na Yasin kuwa Yasin ni jina lake. Kisha akasema inna Allaha ta'ala asmani fil Qur'an, Mwenyezi Mungu aliyetukuka ameniita mimi katika Qur'ani kwa majina 7: Muhammadun, Ahmadun, Twaha, Yasin, Muzammil, Mudaththir, Abdallah. Majina mangapi? Kwa hivyo Yasin likaingia hapo. Haya yametajwa na tafsiru Tabari biidhnillahi alkarim. Ikhwatal iman, umeona kwamba kwa leo tumeitafsiri aya ya kwanza mpaka aya ya 12. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu tutaingia kwenye wadhrib lahum mathalan ashab alqaryati idh jaaha mursalun, na mbele ndiko kwenye natija kuru zaidi na ndiko kwenye mafunzo zaidi ya suratu Yasin. Kisha swala moja tu nitaliuliza, je, haya yote tuliyoelewa hufaa kuliwazwa na kupewa watu walio hai, ama hufaa kuliwaza na kupewa watu ambao migogo kaburini ama migogo vitandani? Watanufaika nini? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atunufaishe na Qur'ani, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikie na Qur'ani, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikie kalima cha shahada wakati wa mauti inshallah, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe ilhamu ya kukumbuka yalo sawa tuko katika sakaratul maut, tusiondoke katika dunia hii bila ya faida kwa mambo yasiyoswihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum.